Ukaguzi huu utakaofanyika, ikibainika gari ni bovu, dereva yule au mmiliki atapewa maelekezo ya kwenda kulitengeneza, na wakati huo maelekezo yale yatakapokuwa yametolewa, halitaruhusiwa kamwe kubeba wanafunzi, na si wanafunzi tu, na abiria wengine, mpaka litengenezwe liwe gari ambalo liko katika ubora unaotakiwa. Magari ya shule yanatakiwa kuendeshwa na madereva bora na sio bora dereva. Kwa hiyo dereva ambaye atakaguliwa sambamba na gari lazima awe na leseni ambayo iko hai na leseni aliyoipata katika vyuo vilivyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Hayo ndio mambo ambayo tunatamani sana yazingatiwe katika ukaguzi huu. Gari likishakaguliwa, madereva au wamiliki watapewa certificate maalum ya kuonyesha kwamba gari hili tayari limefanyiwa ukaguzi. Wale ambao magari yao hawayatayaleta kwa ajili ya ukaguzi, alafu akaamua kuliingiza barabarani akiwa amebeba wanafunzi au abiria wengine, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Na tunatoa onyo kali, asijitokeze dereva au mmiliki yoyote akafanya vitendo kama hivyo. Tunafanya hivyo kwa lengo la kuhakikisha kwamba ukaguzi huu unakuwa wa mafanikio makubwa.
Shule inafunguliwa wiki ijayo tarehe 1 mwezi wa 7. Ninawaomba wamiliki wote wa shule binafsi mkoa wa Mwanza pamoja na nchi ya Tanzania, magari yanapokwenda barabarani tuhakikishe kwamba dereva anakuwepo pamoja na matron wa kuweza kumsaidia dereva yule ili kuweza kuhakikisha usalama katika wanafunzi wa kwetu. Kinyume na hapo, mmiliki yote ambaye hayuko tayari kufuata zile taratibu, sisi tunamuondoa kwenye umoja wetu. Maana yake tutakuwa tayari kuripoti kwa jeshi la polisi, lakini pia na vyombo husika kwa ajili ya kumchukulia hatua, ikiwezekana usajili wake anaweza akanyang'anywa. Kwa sababu hii ni kwa ajili ya usalama wa watoto wetu. Kuwa na patron, kuwa na matron kwenye gari ni jambo la muhimu sana na la msingi kwa ajili ya usalama wa watoto wetu.
Wasimamizi wa shule wenzangu kwamba kama kutakuwa na uwezekano wanaopata changamoto za ulipaji wa mishahara ya madereva, basi wakae pamoja wazungumze ili, lakini wasiwatupilie mbali, kwa sababu unajua hawa vijana wanaoendesha magari yetu nao wana familia nyumbani. Kwa hiyo inapotokea umemcheleweshea mshahara lazima hawezi kuwa sawa. Kwa hiyo cha msingi ni naomba tu niwashauri madereva wasichukue zile stress kuzipeleka barabarani.
Kuwa stressed na mwajiri wetu, kwanza lazima tukubali kwamba yeye ni mwajiri na tunapaswa kufata kile ambacho yeye amekiweka kwenye utaratibu wake wa kazi. Lakini swala la changamoto za barabarani, kama dereva mwenye taaluma yake, unapofika barabarani lazima ufanye kile ambacho taaluma yako inakutaka ufanye. Wito wangu kwa madereva, tuwe salama, tuhakikishe usalama wa watu wetu tunawabeba.
Nukta TV,